Pastor. Pastor. Ni nini unafanya hapa bwana? Hata uko na stress kama mimi.
Wacha tu kanisa nafungua hapo, unaona inanisaidia kitu.
Mbona uko juu ya mawe?
Mimi hapa sasa hivi hapa
Ama hii ndio the stone that the builder rejected.
Hapa sasa ndio mahali patakatifu. Hapa ni patakatifu.
Oh.
Haya, nikusaidie namna vipi?
Lakini pastor, mimi niko na stress, wacha nikuambie agiangai.
Yes.
Niko na stress. Bibi alienda kutoka siku ya Ijumaa. Leo ni Ijumaa, leo ni Jumapili. Na hajarudi.
Ni huyo bibi mwenye nilikusikanisha na yeye harusi.
Huyo mwenye ulinisikanisa na yeye, mimi haki sijalala. Nimekula miraa, nimeacha mlango wazi, akunji. Alafu kitu ambayo inanishangaza ni ati nimekuwa nikikutafuta sana pastor, hata afadhali nimekupata hapa.
Sasa ndio nimepatikana.
Wewe ndio ulitushikanisha.
Yes.
Hata mimi nataka sasa unipatie advice nitafanya nini kwa sababu Kwa sababu sasa alisema alienda kuwatch Mboro.
Yes, sasa.
Yeye anawatchingi Mboro ya Arsenal, pengine Mboro ya Chelsea. Akienda sana na watch Mboro ya Liverpool.
Now I'm here at your service. Okay? Ukiwa kwangu kuwa na imani.
Utanisaidia pastor. Je, pastor.
Mungu atatenda.
Je, pastor.
Sasa siku atarudi. Anytime akirudi, akifika tu hivi kwa nyumba, kucha na yeye.
Je, pastor.
Nataka nimweke kwa maombi maalum.
Je, pastor.
Maombi ambayo itamfanya nini?
Itamunyoosha, Hiyo maombi maalum ni gani hiyo pastor?
Anyooke. Aache tabia mbaya. Hiyo ni maombi inaanza saa 4 ya usiku mpaka asubuhi. Hiyo ni maombi maalum.
Ati inaanza saa ngapi pastor?
Saa 4 ya usiku mpaka asubuhi.
Pastor, usifikirie si wanjui. Ati niende akirudi
Sasa si
nimlete kwako saa 4 ya usiku.
Si ni mimi niliwasikanisa.
Ni wewe na nimbana na kupatia heshima. Ni maombi gani hiyo inaanza saa 4 ya usiku mpaka asubuhi?
Si ndio sasa?
Familia yako iko wapi?
Familia iko nyumbani, niliwatuma nyumbani kidogo. Saidie.
Pastor, ni maombi gani hiyo inatolewa usiku? Mapepo gani hiyo inatolewa usiku?
Wewe unajua maombi maalum inafaa kufanya saa ngapi?
Saa ngapi?
Usiku.
Really, nigga?
Hiyo ndio wakati mwafaka, wakati umetulia wa kufanya maombi. Eh? Hiyo ndio saa nina deal na majinamizi na masetani katika hali ya
Pastor, unaniona mimi kama matako yako. Pole lakini sijakutusi lakini hapana.
Sasa wewe usianze kuingilia pastor hivyo bwana. Unaingilia hivyo mtumishi wa Bwana.
Mimi nikuletea bibi yangu saa 4 usiku muombe maombi maalum.
Hebu bwana wewe fanya hivyo bwana.
Pastor, wacha nikakula na stress huko pastor.
A few moments later.
Ni wewe namba, kwa nini ulikuwa umezima simu? Pastor ndo huyu nimempata. Na hiyo maombi ulikuwa unasema naenda kumwombea peke yangu. Ndo huyu na amerudi. Naenda kumwombea peke yangu. Unaniambia nikuletee bibi yangu saa 4 usiku mfanyie maombi special. Pastor, hata kuangalia kitu unaangalia pastor. Twende.
Kidogo niko na idea.
Eh, ni gani?
Si nikuje pasi tushiriki pamoja.
Hebu sikia huyu wewe, nitakurusa mawe twende. Anasema wewe unataka kufanya nini? Unamuita nini pastor? Twende.
Ninaweza enda kwake.
Niko na imani Bwana atatenda.
Pastor kaa hapo. Twende, twende, twende. Ni unasema pastor, pastor hapa.
Sukuma Januari na Odibets. Wekelea kwa Odibets app upate za kupiga Januari. Odibets, very nice.